Nikasema niungane nanyi kwa sababu hapa ndipo tunamwalika Mungu kutuombea afya zetu. Lakini ndugu viongozi wa dini na waumini, na kuombeni tusikatishwe tamaa na mahudhurio hafifu. Tusikatishwe tamaa na mahudhurio hafifu. Hata Mungu alipoumba ulimwengu na akaleta mitume wake ikiwepo na mwanaye wa pekee, alimshusha wapi? Lakini je, alifika Afrika? Hapana. Kwa hiyo hakuweza kusema Mungu amshushe sehemu zote, lakini sisi kwa utaratibu Mungu aliopanga, basi neno lake limetufikia wote. Kwa hiyo kazaliwa, alikuwa kule, hata mitume wengi wamekuja, wote walikuwa katika Middle East, lakini huenda watu tulioko nje ya Middle East tunamtukuza Mungu kuliko huenda sehemu zingine. Yeye ndiye anayejua. Nachotaka kusema hapa ni nini, viongozi wa dini, kwamba huenda hawa wateule wachache waliofika leo hii ndio Mungu aliowapanga, na kwamba katika kuitikia kwao amina itafunuka baraka kwa watu wote. Kwa hiyo tusijisikie unyonge, sisi ni wachache. Mkumbuke uteuzi, mateuzi, watu ataumba, ameumba wanadamu wengi, ameumba viumbe vingi, lakini watakaoona uzima wa milele wachache. Kwa hiyo unaweza ukaumba, ukaitwa, ukawaomba watu waje, lakini watafika wale aliowateua tu. Nasi tujipigie makofi, tumekuwa miongoni mwa wale. Kwa hiyo nawaomba maombi yetu, sala zetu, toba zetu, shukrani zetu zitawafikia hata wale ambao hawajafikia. Sisi ndio wawakilishi wao. Baada ya kuyasema haya, mimi nawatakia kila la heri.
Dhambi haiwezi kushikwa na kamera. Yesu peke yake ndio suluhisho. Yesu akiingia analeta badiliko la kweli. TPC wamejitahidi kuweka kamera kila mahali, ukiona kamera, lakini kamera zile, ndugu zangu viongozi wa TPC, zinatumiwa na watu. Kwa hiyo akipita na mzigo wake anaweka mkono, kamera inaona mkono, mzigo haioni. Sasa wewe unafikiri kamera inaangalia, kumbe hamna. Kinachohitajika ni badiliko kwa Yesu kuingia moyoni. Isaya alisema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitasafishwa na kuwa nyeupe. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu zitasafishwa na kuwa nyeupe kama theluji. Sisi sio wageni wa theluji ya mlima Kilimanjaro. Utasafishwa, haijalishi umetenda dhambi aina gani. Niliwahi kumwona mtu mmoja mwenyekiti wa wachawi chini ya bahari, Emmanuel Yeni, akaokoka. Alipokuja Tanzania na baadaye akaalikwa na rafiki yake aliyekuwa hapa zamani, Maufi marehemu sasa hivi, akaja akamwalika kule Riverside. Nikamwambia Maufi, naomba nikamwone huyu aliyekuwa mwenyekiti wa wachawi ambaye amekuwa kila na kunywa damu za watu, na yeye sasa amekutana na Yesu, ameokoka. Unaweza kabisa ukaokoka kama mwenyekiti wa wachawi aliyekaa chini ya bahari ameokoka. Wewe Mtanzania una dhambi gani?